FT28, this is Fort Lauderdale. Do you read me?
FT28 to Fort Lauderdale, do you have a fix yet?
Disemba ya tarehe 5 mwaka 1945, serikali ya Marekani ilipata pigo la kihistoria baada ya kundi la ndege za kijeshi za Marekani zilizokuwa katika mazoezi ziitwazo Flight 19 zilipotoweka angani katika mazingira tatanishi na kutoonekana tena hadi hivi sasa. Yalikuwa ni majira ya saa 10 za jioni wakati ndege tano za Avengers Torpedo Bombers zilipotoka kwenye kituo cha ndege za kijeshi kilichopo Florida na kuingia katika mazoezi yaliyopangwa kufanyika kwa muda wa masaa 3, mazoezi yanayoitwa Navigation Problem Number 1. Ndege hizo zilikuwa imara na za kuaminika, zikiongozwa na Lieutenant Charles C. Taylor, rubani mwenye ujuzi wa hali ya juu aliyetegemewa katika mission tofauti za vita vya pili vya dunia. Pamoja na hali ya hewa iliyokuwa shwari, haikuwa rahisi kuhisi kuna tatizo jirani yao, na punde wakajikuta wakiingia kwenye wingu zito lenye mvua kubwa pamoja na upepo mkali. Dira zao zikaacha kusoma na mawasiliano yao yakafa. Katika mida ya saa 1 na dakika 47, ndege ya ukombozi ikaingia kwenye wingu jeusi lenye kiza kizito kwa ajili ya kufanya msako wa kuzitafuta ndege zilizotoweka katika mazingira ya ajabu. Na baada ya dakika 20 ndege ya ukombozi nayo ikapoteza mawasiliano na ghafla ikatoweka angani. Pamoja na serikali ya Marekani kufanya msako mkubwa na uchunguzi wa kina, hakuna hata mabaki ya ndege yaliyopatikana wala majibu ya kuelezea tukio hilo. Moja ya jarida maarufu la nchi ya Marekani ilionyesha kuwa kilichotokea kilikuwa ni zaidi ya kupotea. Jarida hilo lilitoa taarifa inayosema ndege 6 za jeshi la Marekani zimeyeyuka angani. Wanasayansi wakaingia kigugumizi. Hakukuwa na mtu mwenye majibu ya utata huo, lakini kwa wanahistoria tukio hilo halikuwa geni. Kwa miaka 75 tangia kupotea kwa ndege ya Flight 19, kumekuwa na nadharia tofauti zinazoelezea tukio hilo lenye utata mkubwa. Nadharia hizo zinaturudisha zaidi ya miaka 500 kutoka siku ya leo. Ulimwengu umeanza kusikia habari zinazohusu bahari ya Shetani tangu mwaka 1492 baada ya mpelelezi aliyekuwa akisafiri baharini kuchunguza dunia na kugundua maeneo mapya aitwaye Bwana Christopher Columbus kufika eneo la bahari ya Shetani na kushuhudia maajabu yaliyomfanya ahisi ameufikia umauti wake. Mpelelezi huyo ndio alikuwa mtu wa kwanza kuipasha dunia, na maneno yake yakawa ufunguo kwa ulimwengu mzima kusikia maajabu mengi ya Bermuda Triangle. Zipo sehemu hatari duniani, sehemu ambazo hata majasiri waliokosa mishipa ya uoga hawawezi kukanyaga. Zipo sehemu za kutisha, sehemu zilizoacha mafumbo yasiyojibika. Katika bahari ya Atlantic lipo eneo linalotengeneza pembe tatu baina ya Florida, Puerto Rico na visiwa vya Bermuda. Eneo hilo pia limetengeneza taswira ya hofu, kifo na utata wa siri vichwani mwa watu. Kwa kipindi cha karne moja na nusu, eneo hilo limekadiriwa kusababisha vifo vya watu zaidi ya 8,000 pamoja na kupotea kwa zaidi ya meli 300, ndege 75 na maboti yasiyo na idadi. Na vitu hivyo vilitoweka katika mazingira tatanishi kiasi kwamba hakuna mtu aliyeweza kuelezea na kujikuta wakisema pana maajabu yasiyoelezeka. Wavuvi wa Japan na watu wa Ufilipino wanaliita eneo hilo bahari ya Shetani. Wapo wanaoliita The Rainbow of the Lost, lakini wengi wanapaita pembe tatu ya Bermuda, Bermuda Triangle. Baadhi ya matukio yaliyoteka historia ni pamoja na tukio la mwaka 1918 wakati meli kubwa zaidi ya wanajeshi wa kikosi cha majini ilipopotea ikiwa inarejea kutoka Brazil. Meli hiyo ilikuwa na wanajeshi wa majini wapatao 319 na hakukuwa na mtu hata mmoja aliyerudi kusimulia kilichotokea. Wote walitoweka katika mazingira tatanishi na kutoonekana hadi hivi leo. Cha ajabu, hakukuwa na mawasiliano yaliyofanyika kuashiria kuwa kulikuwa na hali ya hatari. Watafiti walidai meli hiyo haikuwa na uwezekano wa kutekwa, kwani haikuwa na kiasi kingi cha mafuta ya kusafiri umbali mrefu, na kusababisha asili ya kilichowakuta wanajeshi hao ibaki kwa Mungu pamoja na bahari ya Atlantic. Baadhi ya wavuvi wazoefu walidai eneo hilo lilikuwa na kiumbe kikubwa kinachokula binadamu, na wengine walidai eneo hilo lilikuwa limelaaniwa na mahali ambapo shetani amefanya makazi yake, na kwa yeyote anayepita maeneo hayo ameufikia mwisho wa maisha yake. Eneo hilo limehusishwa na matukio mengi ya kutisha. Baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu walidai eneo hilo liliwahi kuongelewa na Mtume Muhammad alipomuuliza Ibn Sayyad kuwa anaona nini.
Na Ibn Sayyad akajibu anaona kiti cha enzi katika bahari kikiwa kimezungukwa na wafuasi. Na Mtume Muhammad akamwambia Ibn Sayyad kuwa hicho ni kiti cha enzi cha Ibilisi. Kutokana na hadithi hiyo, wanazuoni hao wanaamini makazi ya shetani yapo baharini, na kwa kuwa eneo la bahari ya Atlantic lenye vihoja vya kutisha linatengeneza alama ya pembe tatu, alama ambayo ni moja kati ya alama kubwa inayotumiwa na wafuasi wa shetani kama Illuminati, basi kuna uwezekano mkubwa kuwa kweli hapo ndipo yalipo makazi ya shetani. Pia wanazuoni hao walichambua tukio la mwaka 1492 lililomkuta mchunguzi aliyekuwa akisafiri baharini na kufika eneo liitwalo Bermuda Triangle. Bwana Christopher Columbus alisema vitu kama vimondo vilivyokuwa vikiwaka moto vikadondoka baharini na baadaye akaona mwanga wa ajabu mawinguni. Katika Quran sura As-Safat imetumiwa na wanazuoni hao kuelezea tukio lililomkuta Christopher Columbus kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 10 unaoelezea kuhusu majini waliofukuzwa na kudondoka kama vimondo vinavyong'ara. Maelezo ya Christopher Columbus yalionekana kufanana sana na mistari hiyo ya Quran. Mwandishi Richard Weiner aliyefanya utafiti wa muda mrefu anaamini chini ya kina hicho cha bahari, mahali ambapo hata miale ya jua haifiki, kuna kiumbe kinaishi, kiumbe kisicho cha kawaida. Ukweli ni kwamba wanasayansi wamejifunza mengi kuhusu sayari ya Mars na kugundua mapya kuhusu mwezi, lakini watafiti hao hawaijui bahari kwa asilimia 95 na kufanya sayari ya dunia kuwa ndiyo sayari yenye siri nyingi zaidi ambazo mwanadamu hazijui. Watafiti wameweza kugundua uwepo wa piramidi chini ya kina cha bahari ya Atlantic katika eneo linaloitwa Bermuda Triangle. Mwana anthropology kutokea Miami Museum of Science alisema kuna uwezekano mkubwa kuwa katika eneo linaloitwa Bermuda Triangle hapo awali hakukuwa na bahari. Eneo la Bermuda Triangle limekuwa likitajwa kwenye baadhi ya tafiti mbalimbali na kuhusishwa na hadithi za kufikirika kuhusu kisiwa cha maajabu kiitwacho Atlantis. Wapo watu wengi waliopoteza maisha yao pamoja na mali zao wakijaribu kuitafuta falme hiyo ya Atlantis, huku wengi wakiamini ni eneo la kufikirika, lakini wapo wanaoamini hata watu waliopotea katika matukio tatanishi ya Bermuda Triangle wameelekea katika kisiwa hicho. Labda hekaya za kisiwa kilichopotea cha Atlantis kinaweza kutupa majibu. Hata hivyo, hiyo ni mada ya siku nyingine. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Ibrahim Nuhu. Tafadhali subscribe kwenye chaneli hii kupata mengi mazuri yajayo. Asante kwa kunisikiliza.